Kuwa na vituo vya huduma ya mtoto na kijana. Ni miaka 25 nchini kwetu Tanzania kuwa na vituo vya huduma ya mtoto na kijana. Acha tuimbe.
Baada ya hapo ni igizo zuri kutoka kanisa la KK.
Hivi wewe mtoto, kwani umefundishwa kweli? Yaani unanipita kama vile hujaniona.
Kwani mimi na wewe tuna ugomvi?
Sawa, ugomvi haupo, lakini wewe unasalimia wakubwa zako, sawa?
Sasa wewe ndugu yangu jamani, kwa ukubwa gani ulionao mimi nikusalimie?
Kwa maana hiyo wewe wazazi wako ndio ndivyo walivyokufunza.
Wazazi wangu walinifundisha nikutane na mkubwa nimsalimie, lakini nikikuangalia huna hadhi ya kusalimia kwa sababu tunalingana.
Kwa hiyo mimi na wewe tunalingana. Binti, uwe na adabu, sawa? Mimi ni mtu mzima kwako, sawa wewe?
Lakini sikushangai, sio makosa yako. Huenda ni kwa sababu huna wazazi.
Unasemaje wewe?
Nasema hivi, sikushangai, huenda ni kwamba unatembea na mawazo ya kuwa yatima. Ndio maana.
Yaani mimi nimekuwa yatima, sio? Uyatima wangu huu ndo sababu ya kuwa unanifanyia hivi. Kwa kuwa wewe una wazazi wote wawili au? Wewe unajua naumia kiasi gani? Kwa kuwa una wazazi ndo unajipa moyo kwamba wewe ndo umeyaweza maisha, si ndio?
Sio maisha tu, kila kitu. Kwani yatima ni mtu gani hapa duniani, eh? Yaani wewe ni kama uchafu tu, huna wazazi, huna mbele wala nyuma. Kwanza wewe unakula kweli wewe? Eh? Maana niko kuangalia hata afya yako, yani hainiridhishi kwamba nikipita nimekutana na mtu nimsalimie. Hapana. Mimi naangalia na watu. Yaani kwanza sio hadhi yangu. Sio hadhi yangu. Hata wewe upo mimi nahisi utakuwa huna adabu. Sio kwamba eti ni rangi yako, hapana. Itakuwa huli vyakula vya kutosha.
Hivi unayasikia unayoongea wewe? Hivi ungekuwa huna wazazi kama mimi ambavyo nipo, ungekuwa unajisikiaje wewe? Sisi ninakuuliza.
Sasa unataka kunipiga barabarani au?
Nakuuliza wewe dada, nakuuliza. Ninakuuliza lakini.
Sasa unataka kunipiga?
Sawa, sina wazazi lakini usininyanyase kiasi hicho. Sawa?
Wewe huna wazazi na hakuna kitakachobadilika kwenye hilo. Upo?
Vitabadilika, vitabadilika.
Hakuna. Sasa unataka kupigana na mimi?
Vitabadilika.
Hatuwezi kupigana nawe barabarani. Kwanza ni mkubwa, mjiangalie, unataka kupigana na mimi ili wewe? Yaani barabarani watu wanapita. Wewe ni yatima, jikubali. Huna maisha ya kunizidi.
Wewe una maisha gani ya kunizidi mimi labda?
Kwani unanionaje?
Hata kama sina wazazi, lakini maisha ninayoishi sio kama yako wewe.
Mimi nina wazazi. Ndio maana ulivyoniona nimepita bila kukusalimia ukapata njaa ya salamu. Unaona? Yaani ulivyo yatima mpaka kwenye salamu. Shida nini? Ishi maisha yako, wewe ni yatima, huna thamani yoyote. Yaani hata ukipiga kelele hapo umevamiwa, hakuna anaweza kusaidia cause huna wazazi, huna pa kuishi. Yaani upo upo tu. Kwa shida nini wewe? Na kingine nikukumbushe, unapokutana na watu wenye hadhi zao, jifunze kuheshimu.
Wewe una hadhi gani? Una hadhi gani wewe?
Hiyo hiyo unayoiona, ndio maana nikakwambia wewe ni yatima.
We dada, we dada, hata kama ni yatima, naomba uwe una heshima, sawa? Sawa?
Nimemaliza, siwezi kubishana na wewe.
Sio kubishana na wewe pia.